Ikiwa ni Januari 28 mwaka 2019, tunayo stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo imemwachia huru mkurugenzi wa zamani wa Mamlaka ya Vitambulisho yani NIDA Dickson Maimu na wenzake 6 kwa sababu mkurugenzi wa mashtaka yani DPP hana nia kuendeleza mashtaka dhidi yao. Washtakiwa hao wameachiwa chini ya kifungu cha 91 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Mara baada ya kuachiwa vigogo hao waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara Sh.Bilioni 1.16 waliweza kukamatwa tena na kupelekwa mahabusu. Maombi ya DPP kuondolea mashtaka vigogo hao yamewasilishwa na wakili wa serikali Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi Janet Mtega. Wakili Wankyo amedai kuwa DPP hana nia kuendelea na mashtaka dhidi ya washtakiwa hao, hivyo anaondolea mashtaka chini ya kifungu hicho. Baada ya kuondolea mashtaka hayo, Hakimu Mtega alikubali ombi hilo, ambapo alisema washtakiwa wanaachiwa huru, lakini mara baada ya kuwaachia waliweza kukamatwa tena na kupelekwa mahabusu. Kesi hiyo ilifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo Agosti 18 mwaka 2017, lakini hadi washtakiwa wanapopelekwa mahabusu haikuweza kukamilika upelelezi. Washtakiwa wengine mbali na Maimu katika kesi hiyo ni meneja biashara wa NIDA Avelin Momburi na mkurugenzi wa TEHAMA Joseph Makani. Kwa pamoja washtakiwa walikuwa 8, lakini walibaki 7 kwa sababu mmoja ambaye alikuwa kaimu mhasibu mkuu wa NIDA Benjamin Mwakatumbula alifariki dunia. Wengine ni mkurugenzi wa kampuni ya Aster Insurance Brokers Asteri Ndege, ofisa usafirishaji George Ntalima, mkurugenzi wa sheria Sabina Raymond na Xavier Kayombo. Katika kesi hiyo washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka ya kutumia madaraka vibaya, kula njama, kutumia nyaraka za uongo kumdanganya mwajiri na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.16. Inadaiwa kwenye shtaka la kwanza Maimu na Mwakatumbula kati ya Januari 15 hadi 19 mwaka 2010 katika maeneo makuu ya NIDA katika makao makuu ya NIDA wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam, wakiwa watumishi wa umma kwa nafasi walizokuwa nazo walitumia madaraka yao vibaya. Wanadaiwa kuwa waliidhinisha malipo kwa Gotham International Limited yani GIL ya dola za Kimarekani 270,000 bila kutumia viwango vya kubadilishia fedha za kigeni vilivyowekwa na Benki Kuu ya Tanzania, kinyume na kifungu cha 19.3 cha mkataba kati ya NIDA na GIL, hivyo kuifanya kampuni hiyo kupata faida ya shilingi milioni 3.96. Maimu na Mwakatumbula katika shtaka jingine wanadaiwa kati ya Juni 3 na 5, 2013 katika makao makuu hayo walitumia madaraka yao vibaya kwa kuidhinisha malipo kwa GIL ya dola za Kimarekani milioni 1.8 bila kuzingatia viwango vya kubadilishia fedha, hivyo kuifanya kampuni hiyo kupata faida ya shilingi milioni 106.34. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Mimi nilipotoka kwa nguvu Mika Ndaba.